So tunajiuliza, huyu mwenye alimuua alijua aje amechange gari? Na alijua aje wakati alitoka huko kwa bunge alikaa nyuma kwa ile gari ya black, lakini venye alienda kuchange ile gari ya white akaenda akakaa wapi? Alikaa mbele. So kuna maswali zingine lazima tujiulize. Hao watu walijua aje sasa huyu MP ashatoka nyuma amekaa mbele? Na wakapiga risasi ngapi? 4. Risasi ya kwanza ilikuwa ya kubomoa kioo. Tatu imepiga place moja, aliuawa hapo hapo. Kama ma MPs wetu wa Kenya ndio wanauawa hivi, sisi maraia tuko aje? MP ndio gari yake inapigwa risasi 4, ule jamaa amemtrace akapata amekaa mbele, akapiga pale risasi 4, ikampiga hapo na hapo akiwa hapo. Mimi nikitoka hapa Jacaranda sina nyongwa tu hapa. Mimi hata hawezi target nimepanda gari gani juu gari yangu ni mguu. So Mr. Speaker, na kitu imenishangaza, sisi wakati MP alikufa tulikuwa tuna mourn. Ilikuwa uchungu kwa sisi. Lakini constituency yake wanafanya nini? Wana celebrate.
Kwa nini?
Tujiulize, hiyo bado kuna investigation inafanywa? Investigation ya nini? Mbona wa investigate? Kama sisi tunasema Mkenya wetu mheshimiwa amefariki tuna mourn. Lakini si hata watu wa Nyanza, sijasema hata Wajaluo, sijasema hata Wajaluo ama watu wa Nyanza, watu wa kwao, constituency yao wanapiga sherehe wakisema, "Hey Mungu umetuona."
Kasipul Kabondo, sio watu wa Nyanza. Kasipul Kabondo
Na ukienda kwa hiyo constituency, vitu zenye zilikuwa zinaonyeshwa unashangaa. Niliona vijana walikuwa wanasema wakati ya MP mmoja ana hii nini inaitwa aje? Mapua.
Tuko na picha bana.
Haina mapua hiyo constituency. Mwingine hana mkono moja, mwingine mkono yake imekatwa, wengine hawana mguu.
ni watu wa
Kwani kampeni ya Nyanza siku hizi imegeuka hivi? Hii Nyanza siku hizi kampeni ya kifo, kifo upone.
Kwani unakaa wapi?
Kifo. So, Mr. Speaker, mimi hiyo nakuja kwa hii point. In terms of security, hawa viongozi wetu wa Kenya ndio wamefanya security yetu imekuwa mbaya. Juu kama wale wana campaign na wameweka grudge kwa hiyo campaign. So inamaanisha hawa viongozi wetu ndio wanafanya maisha yetu inafanya nini? Inakuwa hatarini. Hatuwezi kubali siasa ya kuuana. So tunaanza na viongozi. Kama wewe ni kiongozi, tafadhali ukitaka uzikwe wenye walizika Chebukati, fanya vitu mbaya ndio wakati ya kifo yako watu wa celebrate kwenu. Wewe jaribu kukata watu na panga juu wewe sasa ni kiongozi, lakini Mungu aliye juu anaona ile ambayo umefanyia wananchi. So wewe wakati unapiga kifua, mimi hamwezi nifanya kitu, lakini jua Mungu ndiye atakufanya kitu. So ama hata kama investigation inafanywa kwa ule MP ambaye ametuacha, sisi tunasema pole, lakini kama ulitenda mabaya, hiyo mabaya itakufuata hadi mbinguni. Kama ulifanya mazuri, hiyo mazuri yako itakufanya nini? Ndio ikufuate. Mr. Speaker, nikimalizia kwa leo, tumeona Honorable Dr. Fred Matiang'i. Tulikuwa tunamdharau, kumbe ni mwanaume. Tulikuwa tumedharau Matiang'i, leo nimeona kumbe ni mwanaume. Nimemuona leo.
Huko ni kwao bwana. Amechipua.
Ameteswa miaka 8 ama
Hakuna maneno ya kwao. Hakuna maneno ya kwao.
ameteswa miaka 8 ama
Ukiangalia voters ya Wakisii wako 800,000.
hizo opportunities.
Watu wa Kisii voters ni 800,000. Lakini uwanja leo ilikuwa na 2.6 million. Hiyo ni watu wa kwao.
Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker. Question, Mr. Question. Yes.
So
Yes. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Mr. Speaker, question to the member on floor.
Yes.
My question goes with a compliment.
Yes.
Mr. Speaker, kindly, we can't be cheating this honorable house with estimated numbers. Can he please tell us who took his time to count the crowd to come with the exact number of 2 point something, whatever he is mentioning here? This is an honorable house, and we don't want estimates. Kindly, Mr. Leave alone propaganda.
Wamekula.
Alafu atuambie the source ya estimate.
Yes, the source of that.
Wamekula. Thank you, Mr.
Is it actual or estimated number?
President.
Thank
Thank you, Mr. President. And Mr. Speaker. Najua kuna kitu inaitwa estimation. Na mimi nikiestimate hapa uwanja Jacaranda, wewe unaweza ona na sababu watu wangapi hii Jacaranda? Hii inaweza kuwa 10.5 million hii uwanja Jacaranda. So
you. My question.
uwanja Jacaranda. So Mr. Speaker, kuna kitu inaitwa estimation.
Yeah.
Na tukiestimate Fred Matiang'i,
Mama Ugenya. Ugenya kech marach.
Mr. President, utanikubalia tu kulingana na jibu umeniuliza.
So,
Tulidharau wale vijana wako opposition, kumbe wale washachora. Na mjue wakati tuko hapa, Fred Matiang'i anafanya kazi wapi? World Bank. Na World Bank wakati unasimama president, unapewa loan free.
yeah.
So
Are this the kind of information this house is going to pass?
pesa ya campaign, sisi already tuko na pesa ya campaign.
Mr. Speaker, please take control.
Yes, Mr. Speaker.
Please take control, Mr. Speaker.
Kama wa Kisumu, yo tunataka utuambie, hii ni idea mtu anataka tangaze hapo.
Yes, Mr. Speaker.
Tunataka utuambie ni banki gani hiyo unasema ya kwamba mtu akiandikwa, na upeane example, utuambie rais fulani alikuwa anafanya kwa hii bank akapewa nini free.
Ano jalori ma Ugenya.
Mr. Speaker, point of information.
Yes. Amesema ni loan, tena anasema ni free.
It is a loan.
Yes.
It is not a grant.
Yeah.
It is a loan.
Tena inakuwa free aje? Kuna loan na kuna explain.
You have called it a loan. It is not a grant.
Mr. Speaker, let me use the term that you people are getting me so that you can get me very well.
Can you please be informed?
By the time unafanya kazi kwa World Bank,
For example,
kupewa loan free inamaanisha unakuwa sponsored. Unasikia?
Tumia the word sponsored, not loan.
So Fred Matiang'i saa hizi venye anaenda kuvai kiti ya urais, wale watu wa World Bank ambao anafanyia, najua wengi hajui. Fred Matiang'i saa hizi anafanya kazi USA kwa World Bank.
World Bank iko USA.
World iko worldwide.
Oh,
So Kamau, what do you understand
World Bank iko worldwide.
this is it.
by the word loan and the word free?
Kamau, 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 Kamau,
What's the difference?
Let me say this.
Kamau. Iwenge chiko siwe
Order, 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 order.
Let me say this.
Stop speaking an alien language to
I'm sorry for that, Mr. Speaker. I'm just saying Fred Matiang'i will be sponsored by World Bank.
Can you look at
He will be sponsored.
will be.
That's why I'm using the term loan for free.
No, for your Mr.
So,
Once you come
Mr.
Speaker.
to be alone, once you come to be alone,
Speaker, acha nimalize.
You can't have something like loan for free.
there will be nothing.
Acha nimalize. Unaona maswali imekuwa mingi, masaa njaa, masaa iko inaenda mbio.
Tafuta Masai.
So wale wenye walikuwa wanaenda kwa barabara, sisi ni Gen Z, hatutaki Ruto. Tafadhali ID ni kitu ya kwanza. Ukiwa hapa una ID, kitu sahihi tunalia kesho ni Saturday, Monday asubuhi. Kesho fua nguo yako, kesho fua nguo. Monday asubuhi enda uchukue ID.
Kwani lazima ufue nguo ndio uende kuchukua
Wakufua.
nguo ndio?
So tujipange kama wana youth, tukue na ID. Fred Matiang'i ashatupea njia yenye tunafuata. Tafadhali majamaa, tusiangushane hii kitu. Hii kitu imekuja nyumbani. Nyumbani inamaanisha imekuja kwa wana youth, si ati nyumbani wa Kisii, imekuja nyumbani kwa wana youth. Asante sana Mr. Speaker.
Matiang'i ni youth.
Ongelea kwa usalama Kenya mzima na kwa wananchi wetu wa Kenya. Tangu hii serikali ichukua hatamu ya uongozi, tumekuwa na shida ya usalama. Watu wameuliwa kiunyama na watu wamepotezwa kiholela holela. Mr. Speaker, mimi nilikuwa hapa jana nikasema ya kwamba Wakati wa Moi, Kenyatta na hao viongozi wengine, askari alikuwa anakupiga rubber bullet kwa mguu, ili kama umemshinda mbio inakuchoma mguu, unakaa chini, unashikwa, unapelekwa hospitali na unawekwa pingu. Ukitoka pale hospitali unaenda jela, unaingia kotini. Lakini serikali ya Ruto, hawa maaskari wa Ruto wameenda mahali wakatrainiwa. Hawa Wakenya ni wengi na sina mahali pa kuwapea ajira. Piga kichwa wapungue, punguza hizi kenge, hawatanipigia kura. Punguza hizi kura ambazo zinajipiga kifua, 2027 inaenda nyumbani. Mimi sijaiona Mr. Speaker and Mr. President kwa bunge la mwananchi hapa, mtu ako kwa power, vitu zinafanyika mbaya na hawezi toka nje aongee. Wakati wa Uhuru hata maandamano ingetokea, wakati Raila alikuwa anafanya maandamano, ungesikia after one week Uhuru Kenyatta anatoka nje na kusema ya kwamba naomba maaskari msitumie nguvu kupita kiasi kwa maandamano. Lakini hii serikali ya Ruto, wananchi wakiuliwa, yeye anapanda ndege anaenda China kuchukua pesa. Wananchi wakiuliwa, yeye anaenda hapa Kasarani kutoa speech yenye haina mbele na nyuma. Mr. Speaker, tuko na uchungu kama mbunge na Mr. Speaker, watu wanatuenjoy kwa sababu hatujakuwa na mbunge Ong'ondo Were ndiye ameuliwa peke yake. Tumekuwa na Saitoti, tumekuwa na Kaiseri, tumekuwa na Mugabe Were, tumekuwa na Waititu huyo, tumekuwa,
Mugabe Were.
Waititu ameuliwa wapi? Waititu gani? Wewe ukiko manani? Waititu amekufa.
Mr. Speaker,
Waititu anakunywa supu. Mugabe Were.
tumekuwa na huyu jamaa wa Ukambani ambaye alikuwa anaitwa nani huyu kijana yake sasa ni governor Mutula Kilonzo. Mutula Kilonzo,
Hakuuliwa na serikali.
wana we hujui mambo ya serikali. Mr. Speaker, hata mwaka ijaisha kama kijana yetu ama mzee wetu ambaye amekuwa amesimamia majeshi George Ogolla,
Ogolla. Ah ah. Geoffrey Ogolla.
Geoffrey Ogolla and whatever, I don't care. Ogolla ameuliwa mwaka ijaisha, ndio hii Ong'ondo Were mbunge.
Wakaua mpaka Chebukati.
Na Mr. Speaker, don't speak about Chebukati. Chebukati is a useless person. Chebukati ndiye ametuletea hii shida ya mauaji. Mr. Speaker, ukiangalia ile kifo ya Ong'ondo Were, kuna hao mabodyguard wake ndio, kuna uwezekano hao mabodyguard ndio alimseti. Huwezi niambia mimi nimelinda mheshimiwa, nimekaa nyuma, mheshimiwa ako mbele, mtu ametokea from nowhere, amepiga kioo. Hiyo kioo kwanza, kupiga tu hiyo kioo, huyu mtu wa nyuma hawezi jua, ama hiyo kioo ilikuwa karatasi ilitobolewa tu hivi.
Alikuwa amepanga.
Na ndio unaonanga hizi vioo za gari ndio ipasuke, mtu anatumianga nguvu mingi sana. Kuna uwezekano wale maaskari wa traffic walisimamisha traffic huko ili kitu ifanyike huku nyuma. Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya, vijana, mauaji ya Ong'ondo Were hatutapata ripoti yoyote. Mr. Speaker, pia nimeona kwa social media kule Kasipul watu wanasherekea. Hata leo nimekuwa kwa kinyozi mahali fulani, nikasema ai, wameua rafiki yangu Kasipul Kaboni. Huyo jamaa ameniambia wacha hiyo nyangarika, mimi nilikimbia nyumbani juu ya huyo jamaa.
Karibu.
Kumbe watu wamehama ushago kule Kasipul juu yule jamaa amekuwa mbunge. Watu wanasema kule ushago kuna watu hawana miguu, kuna watu hawana mikono, kuna wengine wasichana walipotezwa. Kama kuna mwingine msichana mwingine nimeona ati Kasipul alimuita kule Meru na wazazi wake hawajai muona, kazi ya hoteli. And Mr. Speaker, tutoka hapo tuongee sisi kama Wakenya. Je, mapolisi wetu wale ambao wanatulinda, Katiba wakati wanaenda mafundisho wanafundishwa nini? Mr. Speaker, niko hapo kwa mambo ya usalama. Saa hii watu wameandikwa prison, kuna watu wamenunua hiyo kazi, wataandikwa maaskari. Kuna watu wananunua hiyo kazi ya maaskari, wanawacha yule mtu ambaye anaweza linda mwananchi wa kawaida, wanapea kazi yule mtu anamkianga mkate na mandazi. Corruption. Yaani saa hii Kenya saa hii hata baraza walimu zimetoka. Mr. Speaker, nimeshangaa mpaka wabunge wanauza hizo mabarua, wabunge kwa matanga.
Kwa matanga.
Mbunge amepewa nafasi ya watu 30 kwa constituency yake, anauza. Mbunge,
Mbunge mgani huyo?
Wanauza kila siku.
wabunge wanauza hizo nani?
Ah, mbunge mgani huyo?
This is very important information. If you cannot keep quiet, I'm going to beat you.
Leo umejaribu.
Mr. Speaker, nimesha realize pia wale watu wanachangia ajira Kenya kukosekana ni hawa wabunge ambao tunachagua, akiwemo pia huyo Kasipul Ong'ondo Were, huyo Ong'ondo Were, akiwemo huyo Ong'ondo Were.
Hakuna mtu anaitwa Kasipul.
Kuna vitu mwenda zake, kuna vitu mingi mwenda zake amekuwa akifanya kwa hiyo constituency yake. Hata yeye mwenyewe alitokea akasema maisha yake iko hatarini. Sasa angeenda Dubai akae huko miaka 2 ndio arudi, kwani ilikuwa lazima akae tu hapa Kenya?
Kama Matiang'i.
And Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya usalama inahusu sisi wote Kenya mzima. Unaangalia hii kitu ilifanyika hapa, ilikuwa Narok. Narok watu walipigwa marisasi mpaka mimi nikahuzunika. Mzee akatoka akasema ya kwamba, akaambia mkubwa wa polisi, ushike wale maaskari ama tutaua maaskari. Na ikifika raia na maaskari waanze kupigana, raia ni wengi kuliko maaskari. Maaskari wote tutanyonga hii Kenya, kwa sababu ikifika vita ikuwe askari na mwananchi ni kitu mbaya sana. Ninaomba mkubwa wa polisi aite mkutano awa maaskari wake, awaelekeze kikatiba, awaambie katiba inasema nini, na kama mkubwa wa polisi hawezi ita maaskari awaambie, waniite mimi nifundishe watu katiba, niwaeleze katiba inasema nini kuhusu askari na mwananchi.
Constitution.
Tanzania askari akitaka kukushika anakuambia ninaomba niende na wewe, naomba nikushike. Hapa Kenya askari akikukujia unatembelea makucha juu
Sasa nakupiga.
na anakulima makofi kwa hiyo hewa.
Twende tu, twende, twende, twende.
Mr. Speaker, kwa sababu ya time nataka ni summarize kwa mambo ya Matiang'i. Mimi leo nimeona Matiang'i, hata kama watu wanamdharau, na kama kuna mtu Ruto anaogopa hii Kenya ni Fred Matiang'i. Ukiona Ruto anaongelelea Matiang'i kila saa, Matiang'i mpaka juzi, Mr. Speaker, Ruto mwenyewe amesema ati watu warudi mahali wanafanya kazi, watakuja baadaye kuomba viti. Hii alikuwa anamaanisha Fred Matiang'i. Na Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi bila uoga yoyote, kuna mtu anakunywa bangi hapa inanuka.
Anavuta.
Hey. Mr. Speaker, nataka niseme hivi, hawa viongozi wote wale ambao wako nje, kianza na George Natembeya, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, wote wale wako hapo, Gachagua ni kocha wetu, wote wale wako hapa. Ile siku 2027 ikikaribia kufika, waende wajifungie kwa room, wajifungie kwa room plus Martha Karua, wakae kwa room moja, wapigane huko, watoe flag bearer mmoja. Tunataka mtu mmoja mwenye ataenda na Ruto kwa ballot one on one.
Nani atawapisha?
Lakini wakianza tamaa, Mr. Speaker, wakianza tamaa ati Matiang'i anataka, Kalonzo pia anataka, pia Martha Karua anataka, hiyo hiyo na kuashua asubuhi na mapema saa 12 Ruto atakuwa anakula Biblia, na sisi hatutaki Ruto akule Biblia ingine.
Tunataka Ruto 2027 aende nyumbani. Hiyo ndio mission ya Wakenya, kwa sababu Mr. Speaker, tumechoka na wale watu wa kutetea haki za wanadamu.
Aende Mumias huko ama aende wapi?
Mmelala kazini, inafaa mfutwe kazi muende. Mnatuambia mnachunguza kila kifo, mnachunguza, mnachunguza, mnachunguzanga vitu gani? Kenya imezama, na Kenya ya sahii tukipea Ruto kipofu mwenye aoni kipofu.
Wewe wacha mchezo wewe.
Mr. Speaker anakuambia sawa.
Analala. Analala.
Mr. Speaker anakuambia unaona Kenya ukipea Kenya saa hii usimamishe mtu kama Reuben Kigame mwenye yule kipofu yule aoni, lakini ananusa. Kagame yule ananusa, na kuambia Kagame anashinda Ruto asubuhi, kipofu.
Eti Kagame.
Paul Kagame si ni wa Rwanda?
Wewe unajua Paul Kigame?
Ni Kigame.
Kigame sio Kagame,
Sio Kagame.
Paul Kagame
Reuben Kigame huyo mwimbaji wa Kenya hapa, ukisimamisha na Ruto, mimi nakwambia spika,
Hata hujui
na Mende, yule mwingine Mende.
hata na Mende asubuhi, Ruto ako asubuhi.
Yule mwingine anasema Mende.
I rest my case, Mr. Speaker. Thank you very much.
Yes.
Si mitume inaenda hivyo. Sasa mambo nimekuwa na participate kwa hii bunge daily, na wajua jameni,
naenda kwa mada.
Ngoja ngoja.
na
Si unatuja angalia huko.
niko na nafasi tu ya leo. Tafadhali madugu, madugu, niko na nafasi tu ya leo.
Neto. Sawa sawa, ongea.
Hivyo ulisikia Rura akiongea, mimi ni mmoja waliopelekwa hivi sijui prison. Sasa nikatoka kwetu ni Laikipia West. Prison iko wapi? Iko Ruiru. Lakini ni sawa tu. Watu wazoee kula mali ya wanyonge, haina ile. Ni sawa, ni sawa. Sasa iko hivi. Niko kilomita 800 kutoka nyumbani, ni sawa. Kitu nataka tuelewane hapa. Hapa mwananchi, askari na serikali, hao ni watu tofauti sana. Kitu tunafaa kuelewana kwa sasa. Mahali mambo imefika, mambo ya kuabira kwanza tuweke kando tu. Tuone kama tutajisaidia sisi wenyewe. Kabila sasa ukiangalia hata ni mbili. Iko na mwananchi na mwenyeji. Mwenyeji hana nafasi hata ya kuja mahali kama hapa. Ameshiba.
Usiogope, angalia kamera.
Ameshiba. Lakini tunasema ati mtu ni yetu, isiguswe. Mtu ni yetu. Mtoto gani? Ati mtoto yetu. Sababu imetoka mlima. Hiyo ni mambo ya kuturudisha nyuma. Huyu mtu aliitwa Gachagua. Enyewe kulienda hivi kukaenda hivi tukaona sio haki. Lakini hiyo yote ilikuwa mambo yao. Tuko hapa tujiulize sisi wenyewe tutajisaidia namna gani? Hiyo kitu ya pili. Kitu ya pili iko hivi.
Acha kuchekesha huyo jamaa.
Ukijua askari ni watoto wetu tumezaa, tumesoma na wao nini nini nini, lakini
Sio wakati wa Ruto.
wameoleka na wanasiasa, wana take orders from above. Ni ndugu yako, lakini akiambiwa hata akamata hiyo ndugu yako uleta hapa kwa station, anaenda akukamata akupeleke, sababu akili yake ameweka store vile ataambiwa ndio atatumia.
Ameweka wapi?
Akili anatumia akili ya mkubwa.
Atakuwa baadaye.
Mr.
Ona ona ona.
Sasa tunafaa tujue hivi,
Angalia kamera baba.
wakati tutaamua kujisaidia, itakuwa nijue madugu zangu, tuko laini ya wanyonge. Wanyonge sisi hatuna haki. Umeona tabia imefanyika huku, watano wameuawa, watu Laikipia kuja kutoka nikiwa huko 207 mambo ya kwetu. Mimi nimelelewa na kabila kila aina
Laikipia gani bana? Laikipia West.
hii Laikipia.
Ngoja malize. Wewe endelea.
Wewe unakaa polisi bwana.
Sasa huko sasa tumezoeana.
Hiyo mtafanya nyuma.
Ukiona mtu tunatofautiana.
Wewe ni polisi namba ngapi?
Tulitofautiana wakati umesikia sasa ni baba na hii mokora. Watu wazee walio na hekima huko walituambia nyinyi vijana mtaenda hivi na mtatukumbuka. Sasa mimi nilisupport hiyo huru baro, lakini poleni.
Siwezi enda, siwezi kanyaga huko.
Karibu,
Ala, wanasema hii ndio mtu imetutia jehanamu hii.
karibu,
Huyu ametutia jehanamu. Mimi
karibu, lakini wewe utulinda vyema
Wewe Wewe Siku na kwanza malizia.
in summary tuseme hivi.
siku zijazo,
Sasa tuko opposition.
wakati kura ikitangazwa,
Opposition tusichague ni wapi ni wapi. Tuko yenyewe tumekubali. Hata hiyo mlima ukienda wamekubali mambo iliharibika. Na tukiwa opposition hatutaki vita katika opposition. Opposition hatutaki vita. Vile umesikia Nuru hata niko na namba yake hapa, ni rafiki yangu sana.
Wewe ni polisi. Songa hapa mbele.
Haya. Sasa nisikuumiza kusema niko tuko opposition, lakini hatutaki vita opposition. Waende wakae, watuambie mtu ni hii hiyo mende ama hiyo koba mwiko pale.
Lakini siwe ni polisi.
Asante sana. Umesema unatoka
Gobet Marina Laikipia.
Laikipia.
Mnasema fulani hana kichwa, fulani hana miguu, mwingine sijui hana meno, mwingine hana mapua, lakini mwenda zake hakuna siku amechukua panga, amechukua kisu.
Nakupiga mdomo mimi.
Pole. Kwa hiyo nikiendelea, please I ask for your cooperation.
Oya, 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 oya.
Now, tukiangalia viongozi hawa ambao mnasema sijui nani hana mkono, sijui nani hana mguu, sijui nani hana kifua, sijui nani hana meno. Hakuna kiongozi ambaye ametoka kwa ofisi yake ama kwa makao yake akaenda akakata mtu mguu, akaenda akakata mtu mkono, akaenda akatoa mtu jicho. Ni wewe ndiye unatumika, kisha unakuja kutuambia kwamba Ong'ondo Were alikuwa mbaya. Mbona wewe ulikubali kutumika kutoa mwenzako mkono, kutoa mwenzako kichwa, kutoa mwenzako miguu na mapafu na makamasi kwa mwili? Ni wewe ambaye unapaswa kukashifu tabia zako. Watu hao ambao wanatumika na wanasiasa, munawajua, munaishi nao, lakini munakosa kuwataja ama kuwasema ama kuwachukulia hatua inayotakikana. And I call upon my brothers and sisters, particularly from Homa Bay and Migori counties and in Siaya, the side of game. This is the areas where we get political violence every time of election. Watu wanakatana na mapanga, watu wanakimbizana, wanakatana miguu na vichwa kwa sababu ya mwananchi ambaye amekubali kutumika vibaya. Tangulia kwanza ubadilishe mawazo yako wewe kama mwananchi. Tukashifu watu hawa na tuchukue hatua ambazo zinahitajika. Watu hawa wamekuwa mkiishi nao na wanatekeleza unyama huu na mko nao dakika ya mwisho. Baada ya baadhi yao kuuawa ama kuuana, mnaanza kutuletea siasa za kitaifa za mauaji. Tafadhali muingie kwa manyumba zenyu, katika mikakati zenyu mubadilishe njia hizo za siasa, na hapo tutakuwa na haki katika taifa letu. And this is enlarged ama ina spread to the entire country of Kenya. Kwa saa hii nimeona mtu mwoga zaidi Kenya mzima, Dr. Fred Matiang'i.
Kamano.
Nataka kusema Matiang'i and the likes are the same thing. Kitu ambayo wamebadilisha ni majina na uniform, but Matiang'i and Ruto and whatever are the same class. Matiang'i wakati alitumika kuangamiza watu during regime ya Uhuru Kenyatta, Ruto alipochukua uongozi alibisha mlango yake mara moja. Mara moja hivi Ruto alikuwa kwake na polisi wake. Matiang'i alipopata nafasi alitoroka nchi yetu ya Kenya. Hatuwezi chagua kiongozi mwoga ambaye hawezi simamia na kutetea na kueleza madhamni inayoambatana na taifa hili. Kwanza akuje atuambie ni kwa nini alitoroka taifa la Kenya akaenda ughaibuni, anarudi kutuambia kwamba Matiang'i tena we ni tena kwenyu. And the only thing we see, if you want to know that Matiang'i is a tribal leader, wakati alikuja incoming yake alienda kuifanyia Kisii. Mbona hakufanya incoming yake JKIA akaribishwa na wananchi wa Kenya hapa Nairobi, ambayo ni tabaka mbalimbali? We don't want tribal politics.
We don't want kugawanywa katika mirengo ya kikabila ya kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni mtoto wetu, huyu ni wa huku. Kama kweli Matiang'i alikuwa kiongozi wa taifa, hiyo siasa na PR ulienda kufanya Kisii, ungefanyia hapa Nairobi, ungeona watu watatu kwa mkutano yako. But because you talk the same language, you have got the right ya kukusanyika. And I want to ask you, those people who are hyping, "Oh, Matiang'i, you are a man," do you know how many crowd Raila pulled? Raila amevuta watu ngapi? Mikutano ya Raila imejaa mara ngapi? Mpaka wa leo bado hajawahi kuwa president. So pulling a crowd does not mean that you are a president or you are a good candidate. You are a failure. Come out, you leaders. The group of kina Rigathi Gachagua, Martha Karua, you are all failures. You are only coming with a change uniform, but not a change manifesto. Sahii ukiwauliza kuna mtu nasikia anazungumzia sera ya mwananchi, be it Martha Karua, be it Matiang'i, be it the so-called Rigathi Gachagua. Nobody is talking about common mwananchi. Hao ajenda yao ni kutoa Ruto. Kwa sababu gani? Ruto amewanyima nyama. Sasa wanataka yule ambaye akiingia ndani atawapea nyama. Rigathi Gachagua, wakati pesa yako ilifungiwa, the only thing you were supporting Ruto ni ili upate benefit zako. Benefit zako zimekataa. I've not had people you have employed across the tribes, maybe from your tribe only. So Kenyans, it is high time we look at this politician with inside eye, not outside eye of mtoto wetu na watoto wetu. If there is somebody who first should be anafaa kufungiwa kwa nyumba na chapu viboko mingi sana, is Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, you failed us. We believed in you initially ukianza kazi. And to make the matters worse, I've never heard Matiang'i amekuwa elected in which position in this Kenya apart from appointing. Ni mwanasiasa ambaye hajawahi pigania nyadhifa yoyote. Na mimi nikifunzwa, mwanafunzi ama mtoto anapozaliwa anaanza na kuzaliwa, analia, anakuja, anacrawl, anatambaa, anaanza kusimama na vitu mpaka mahali sasa anaitwa mwanaume ambaye amekomaa. If you want to be an elected leader, aenda awania UMCA kwenyu ushinde, alafu kuje MP ushinde, upande ngazi ukipanda. Beta Natembeya. Natembeya angalau ameshachaguliwa kama gavana wa kwao. Yeye akizungumza ako na test ya campaign na kuchaguliwa. Matiang'i, wewe uko na test ya kupewa kiti. Who will give you? Ruto is a mafia who will never wish to be taken out of power. And we don't want politics of tribal and kutafuta favor ya wananchi without you telling us what you have made in this nation. Matiang'i as the presidential candidate, come out, tell us kile ambayo umefanya ya kutasaidia taifa hii apart from running away from your responsibilities. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Thank you, Mr. President.
Kwa majina pale TikTok utaniita Meru Finest One. Meru Finest One. Na mimi nimetoka kule Meru, Meru County, Igembe Central. Mr. Speaker, mambo ya security hapa Kenya imedhoofika kabisa. Ni aibu tena ni shame. Mbunge mheshimiwa anapigwa marisasi wazi mchana na anauawa peupe. Ni aibu mheshimiwa ambaye analindwa ako na security ati bodyguard anapigwa na kuuawa, na the bodyguard hawezi hata rudisha hata na kupiga risasi moja tu. Ni kitu inauma. Mtu anategemewa na wazazi wake, ako na masista, ako na watoto. Ni aibu sana. Na mimi kama Mmeru wa kule kwetu ninapeana pole kwa hii familia. Kule kwetu Meru County there is no security. Kwa mpaka wa Isiolo na Meru watu wameuawa, wameisha. Watu wanavuka kutoka Isiolo wanaingia kwa kaunti ya Meru, wanachukua ng'ombe na wanaua watu. Hakuna hatua imechukuliwa mpaka saa hii. Mr. Kithure Kindiki, where you are from our county, what are you doing about this thing?
Yes. Hapo. Hapo.
Ni kitu gani unafanya? Wameru wameuawa, hakuna kitu unasaidia. Wale wabunge wa kule Igembe North, Igembe Central, they are doing nothing about it.
Just talk.
It is very unfortunate.
Hata Koome
It's very unfortunate there is nothing done about security in this country.
Ambia Koome pia ni wa kwenu.
Kitu ingine, Mr. Speaker, kwa wale wako hapa waheshimiwa na wale waheshimiwa wa bunge kuu, ukiona anytime your life is threatened, usichukulie kwa urahisi. Kama ni security uko naye na uone haumwamini, badilisha. Kama ni mahali unakula chakula, change that place, kwa sababu Honorable Were amelia, amelia, amesema kila wakati my life in danger, mpaka amefika kuuawa. Angechukua hatua, kwa sababu hata huyo driver wake na bodyguard, they are supposed to be investigated. Mr. Speaker, I rest my case.
Asante sana madam.
Thank you.
Asante sana Mama Gabon.
Kumbe ile kizungu inazungumza.
Thank you.
Asante sana Mr. Speaker, kulingana na jambo hii mwanadada amesema ni mzuri sana kulingana yeye pia unajua mate yake inatumika kule. Mr. Speaker, ni muhimu sana kwa upendo na umoja. Maanake hivi majuzi nilisema katika bunge la mwananchi ya Jacaranda, mambo ya kuchungulia huyu kuchungulia huyu, tuwacheni ati huyu atakuja hapa akiwa mlevi. Saa zingine akona more important, akona important issue more than important than importance, more than important, more than importance in our bunge la mwananchi Jacaranda. Asante sana. Mambo ya
Mshikie, anashake. Anatetemeka.
mambo ya kifo cha huyo mwenzetu ametuacha, manake kuna majuzi nilisema tenda wema nenda za kama wenda nenda za tenda wema nenda za, kama yeye hakutenda wema, kama hakutenda wema nenda zake.
Nenda zako. Nenda zako. Nenda zako. Ameenda zake. Yeah. Ameenda zake.
Chebukati hakutenda wema alienda zake.
Akaenda zake. Yeah.
Mimi na kupenda, ndio kwa maana kuna jambo na bado imejaa hapa kwa Kilimani Kilimani. Leo hii Waarabu ni wewe. Mr. Speaker, nimeona hao wameanza kujiungana, ati kuna Martha Karua hapo ndani, kuna Gachagua, kuna Matiang'i, kuna sijui Eugene Wamalwa,
Chebukati, Kindiki.
kuna Chebukati hapo ndani, Kindiki, kuna Chebukati hapo ndani,
Chebukati
Chebukati ni marehemu, anaweza jaji.
hapo hapo ndani. Hiyo timu muungane, manake hatutaki ugomvi siku zijazo katika taifa letu Kenya.
hapo.
Katika taifa letu ya Kenya hatutaki ugomvi, italeta shida. Hatutaki kupanda mlima tena, sio mlima ati mlima hapa, ile mateso. Manake tunataka amani katika taifa letu. Mimi kama siko manani, mambo tumeona kwa hii taifa letu, baba amepitia mingi, amefinywa mpaka mablagata kutetea hii nchi, bado atasema blagata, baba amefinywa. Sasa wamepanga skodi. Wakati baba alikuwa na Martha Karua, wakati baba alikuwa alinyang'anywa na Kivuitu, si Martha Karua alikuwa hapo, akiapisha Kibaki usiku, si akiapisha Kibaki usiku. Sasa hiyo timu imejiunga, wajipange sawa sawa, lakini wajue watatoa nani, na tutaki kifo na tutaki vifo katika taifa letu la Kenya. Usiku wa manane amesema, na women rep tuko naye wa Meru County.
Sawa.
Women rep.
Hapo.
Ni kitu ya aibu sana. Leo mimi kama Mkisii nimeona pale Kasipul constituency watu wanasherekea kifo ya MP wao, na saa zingine tena si kitu ya aibu.
Biblia inatuambia ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Mimi nataka niambie awe MP wetu, wale MP ambayo wana incite mambo ya insecurity Kenya hii, jua Biblia imesema ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga.
Wewe kwa bunduki.
Kuna wale MP wa North Eastern wamesumbua wananchi na mambo na bandits, wanafandi vijana, vijana wanaua watoto, hakuna shule inaendeka huko, hii hatuoni, na unasema unataka security. Bwana Spika, hii Kenya kuna watu wako na taabu mambo na insecurity. Mambo ya North Eastern bandits wamesumbua watu sana, na cha ajabu wabunge wetu ndio wanafandi vijana au mabandits. Hata tuliona kwa magazeti, tuliona kwa news. Sasa mimi naambia wabunge, ikikufikia ukiua kwa upanga utakuwa kwa upanga. Nyinyi pia chenu kimotoni, because tuliambiwa hapa kuna watu wanafandi watu wanatuma machopa inaenda kufandi vijana, inahangaisha watu wa North Eastern. Hatuoni hiyo. Kifo yenu ikifika na nyinyi kufeni hivyo hivyo. Muziki cha kulilia wa Kenya eti mmekufa. Ukikufa ukipigwa kwa barabara kufa hivyo hivyo, sababu hatuwezi ona wananchi wanakufa, wewe uko parliament. Saa zile wewe umefikia unaweza kusema eti serikali inachunguza, inachunguza nini? Bwana Spika, mwananchi ndiye alinde kwanza, ndio huyu MP.
Hapo.
MP ako na bodyguard, mimi sina bodyguard. Unataka mwananchi akufanyie nini? So wabunge wetu, kama mwezi heshimu wananchi, kufeni na nyinyi kifo yenu,
Kufi kufi.
msituhusishe katika kifo yenu, sababu ukikufa mimi sitakuja hapo, matajiri ndio wanakuzika. Sisi tukikufa tunasikana maskini. Sasa mtaulituliza nini jameni? Nyinyi kufeni tu ama namna gani wananchi?
Wakufe.
Because hatuwezi ruhusu watu kutumia Wakenya venye wanataka. Mbunge ako bungeni anafani watu pale bandits, anaua Wakenya, watoto wa watu hawaendi shule. Alafu wewe ukipigwa unasema eti serikali chunguza, inachunguza nini? Tunaambiwa saa hii huko Kasipul kuna watu walikuwa mpaka hawana mkono juu ya huyu mbunge. Unakuja kusema hapa hatuna evidence, lakini tunasikia.
Hatuna hiyo evidence.
So sisi tunasema kama wananchi, kila mtu akufe kifo yake.
Sema wewe, sio sisi.
Mimi nitakufa kifo yangu, Mungu amejua. Wewe ukikufa kifo yako, Mungu anajua. Sisi hatuna majibu, na nimemaliza hiyo. Nikuje mambo ya Matiang'i. Mimi nataka niambie wananchi, mimi kawaida niko UDA kwa serikali, lakini nataka niambie ndugu zangu wako hapa, peeni Matiang'i wakati wake, ajaribu, kama ataanguka aende nyumbani. Usikuja hapa kutusi Matiang'i eti hawezi. Na mimi nataka niwaambie, ukikuja Matiang'i hapa jua ako na ndugu zake, hata kama hatumsupport. So don't come here kutusi jamii zingine asifu hazina wa ndugu zao. Bwana jameni, nyinyi mmesimama mara tano mkaanguka. Si ni ukweli? Tulia.
Order, order, order.
Wacha ongee. Wacha ongee itoke bwana.
Order. Order, order.
Wacha ongee itoke bwana.
We, order, order.
Ongea kutoka bwana.
We.
Ongea kutoka bwana. Ongea kutoka bwana.
We, huyo nani anaongea nyuma ya media hivyo we? Order, order. Member, unaenda vizuri. Order, order. Unajua mtu akisema Matiang'i ataanguka, hiyo si matusi.
Sijasuzi mtu pia mimi.
Hiyo ni opinion ya mtu. Wewe unaigeuza kuwa kama matusi.
Hapana.
Alafu unalaumu watu wengine. Hapana.
Sijalaumu mtu, nimesema hivi.
Na watu wenye wanaongea kwa hii bunge, watu ni kabila zote zinaongea. Huyu madamu ni Mmeru na ameongea hapa. So hiyo tangu unaitumia hiyo, avoid that language. Hatutaki kwenda huko.
So I'm very sorry.
Haya, be careful.
Nimesema hivi. Kenya hii,
Order.
Watu wanaongea
Bwana Spika, Kenya hii, mimi kwanza niko UDA na huo ndio msimamo wangu, lakini nimesema kila Mkenya ako na uhuru wa kusimama president. Wengine wamesimama mara mingi na wameanguka. Wacha Matiang'i yeye pia asimame, hata kama ni mara tano afanye nini? Aanguke. Kama atapata afanye nini? Apate. So peeni Matiang'i nafasi akuwe kiongozi kama Mungu atampea. Tusikuja hapa kuzuia watu na tupate Mungu ndiye anamleta. So mimi namalizia hivi, Bwana Matiang'i, Kuja uwanja ni mkubwa, jaribu hii kiti, kama utachukua uchukue, kama itakushinda uende nyumbani.
Jaribu itisha maandamano 2 hours.
Mimi kama Mkisii sitakubali hapa mtu achukue Matiang'i kidole.
Hello.
Sitakubali mtu atuzi Matiang'i hapa. Matiang'i wacha asimame hata kama ni mara tano mpaka ile siku atapata. Thank you, karibu.
Ya Yesu Kristo ama muungana hata malaika ama ule Goliath wa Bungoma, mwezi hiyo kitu mwezi.
Hawawezi, hawawezi,
Hao ni wakora.
hawawezi
Matiang'i hao wenye wamekuzunguka huko nao ni wakora tu, wamekula serikali miaka yote.
kuua watu,
Kwa watu nani hajakuwa kwa serikali? Kwa watu wote wenye wanafuata Matiang'i sasa, nani hajakuwa kwa serikali?
labda Moise
Wote wamekuwa kwa serikali. Ruto amefunga mali walikuwa wanaiba nao pesa, wanatuambia ati saa hii mtu mzuri ni Matiang'i. Hata Matiang'i mwenyewe anajua hawezi pata president ya Kenya, hawezi.
hata ticket hata pewa,
Mimi nakumbuka, tusidanganyane hapa, tunakuja kupimwa hapa, tunakuja kupimwa hapa na watu wa Mount Kenya, ati tupigie Matiang'i kura.
hata anguke. Nyinyi mmesimama mara ngapi?
Wakati wa Matiang'i wale walikuwa wanapatikana River Yala kila mara. Huyu Matiang'i, wakati wa Matiang'i kila mara watu wawili wanapatikana River Yala.
Nagonea
Matiang'i ni project ya mtu ya watu wa Mount Kenya. Uhuru msitupime. Ama maybe ni Matiang'i mwingine yenye tumjui, lakini huyu mimi tunamjua huyu Mkisii.
Hawezi.
Maybe Matiang'i unatoka Kisii. Maybe tafuta sijui ni women rep, sijui ni MP, bado
Anze na MCA
mzee wa kijiji
hujasema kitu yoyote,
ana bado
hauna party, unakuja kutuambia hapa unasimama president, utoe Ruto, huwezi.
kama nani
Kama siku moja tu Ruto alikufungia ukalia hapa kama mtoto, Raila akakuja, Raila akakusaidia. Wakisii pia ati mtu yetu ni sawa, mnasupport mtu yenyu, lakini muwezi toa Ruto bado.
bado
Hatuwezi tumika. Wakisii mnatumika na watu wa Mount Kenya, hati waone nyinyi ni wadogo, mko watu 8. Kwa bahati mbaya mpate Wakisii mutatolewa mbio na watu wa Mount Kenya kama kitu kingine. Mjaribu,
miezi 2.
muulize Ruto. Waliweka William Samoei Ruto kama mbia after 2 years wanamtoa. After 2 years kitambo Ruto atoke, Ruto ndiye akatoa Gachagua. Wanafikiria watu ni wajinga. Leo amekuwa matanga. Uhuru, Kalonzo, walikuwa Rusi. Pole pole, asante sana. Leo walikuwa Kalonzo, Gideon Moi. Mimi nasema muungane tu, lakini sisi hatuwezi kaa ngazi ya mtu.
na waziri
Nyinyi watu wa Mount Kenya mko pinzani na mkaeni hapo, nyinyi ni upinzani. So Matiang'i, kama unataka wewe ndio ukue mkubwa wa mpinzani ni sawa, lakini sio kutoa Ruto
Uhuru Kenyatta anakudanganya,
hapo.
atasimama na Jubilee huo baba
Mr. Speaker, hapo nimetoka, wacha niingie Kasipul kidogo. Mr. Speaker,
yo
almost Jakababa 1 hour, natoka hapa mbio mpaka Spool. Watoka Spool, hii sio serikali, hii ni nyinyi, ni nyinyi mfanya, ni nyinyi, hii sio serikali. Sasa hivi mnatuwekea kila mara TikTok, TikTok, wekeni tu. Sasa hivi mnakuja kutuambia hapa ati mbunge alikuwa mbaya, alikuwa anaua watu. Mimi kwa moja kama wana hawa, mbunge huwa huyu watu ni wewe mjinga unatumika.
Akishapewa kitu
Mbunge hawezi toka kwa nyumba yake anaenda kuua mtu. Hapana. Wewe ndio wewe unasema mbunge ni mbaya anaua watu, na wewe tu mmoja ndio unatumika. Lakini ni Mr. Speaker, hata kama ni hivyo bado ni uchungu Mr. Speaker. Kuua mtu mwenye mama yake amebeba yeye kwa tumbo yake mwezi 9, ati unamuoa tu anakufa bila uoga. Bwana wa Kenya, walai mko na roho. Kifo yani watu wako na roho. Na ujue kama mbunge ndiye anakufa kama kuku, sembuse wewe utakufa kama mende, na ukufe na uende, na tuambiwe 14 weeks uchunguzi, tuambiwangi hao watu ambiwi.
na kulio siku
Ogolla akakufa tukaambiwa 2 weeks uchunguzi, tunangoja hadi leo. Hii pia tumeambiwa Ong'ondo Were atazikwa on Friday next week. Uchunguzi ikiendelea, already amefanya nini? Amezikwa.
umezikwa
Na wale jamaa walitoka tu chini, wanaenda kumuua, wakampima,
Saitoti roho jode
wakachapa ya kwanza ya kutoa ya wamuone vizuri, wakampima tap hapa, Ong'ondo akasema siendi, utakufa. Tap, akaongeza ingine, akajificha, akaongeza hapo penye alikuwa amejificha. Wakaambia leo ni siku yako, akasema kufi, mbio mpaka hospitali. Mungu nani nani, kuja tu. So yoyote yenye unafanya hapa duniani, yoyote yenye unafanya hapa duniani, ukifanya mzuri, siku yenye utakufa itaonekana.
kama Chebukati
Ukifanya vibaya kwa kifo yako, watu watacheka. Na kama ulikuwa unasaidia watu kwa kifo yako, watu watasherehekea. So hapa duniani ona venye naishi na watu na mayouth, maasla wenye wana kazi, au watu wa siasa wasifanye sisi tupigane wenyewe kwa wenyewe. Ong'ondo Were sasa amekufa, ameenda. Wewe ulikuwa unatumika, umebaki. Muda mwanabunge kwa matanga, mnaitwa usiku, matako yenu mnapewa 200 200, endeni mvuruge.
wa manane wa manane
Wewe na akili ndogo, wewe na akili ndogo, unapiga asla kama wewe. Mbunge ameenda, 200 inafanya kazi.
Munge mgani
Watu wezi nunua nao dawa.
munge mgani
So ni sisi tu na wanasiasa pia, sisi ni wazuri na sisi pia ni wabaya. Security hakuna, Ruto hakuna security. Sasa ukitembea wewe ni security kiwewe, tembea na mawe.
kwanza apatie usiku wa manane security.
Muda akigusa tu kidogo pap pap, pia mawe mawe.
Ruto patie usiku wa manane security.
Juu tumedanganywa ya kutosha.
Ruto patie usiku wa manane security.
Hata mimi sasa najua ndio nijue William Samoei Ruto ananiambia ukweli yake, maybe aje kwa bogi.
Usiku wa manane
Ndio mimi Ruto niambie ukweli yake, maybe anisalimie na mkono. Hiyo ni ukweli yake peke yake. Mimi nakusalimia Omos, mimi na Ruto. Omos sasa tusalimiane. Hii ndio ukweli ya Ruto peke yake.
Rais wako.
Hii ndio ukweli yake huyu peke yake. Watu hawana kazi. Pesa wanaendea pesa China. Wakenya hawana kazi. Tena nimeshangaa. Atuli anasema, Atuli anapanua mdomo yake. Atuli anasema ati wafanyikazi wa Kenya wanasikia vizuri.
Oi.
Hao naona kile wanapewa switi siku ya Labor Day. William, tunataka tuambiwe Hii kiti inakuwa tu ya Atwoli peke yake. Na ajali William Samoei Ruto, tuambiwe hii kitu ya Atwoli tu ni yake alitengenezewa. Kama ni yake alitengenezewa ni sawa. Hakuna security Kenya.
Achome na welding hapo.
Polisi walikuwa wanachukuliwa wazee tu, kuna Kenya vijana, hakuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi Kenya imekuwa ni kazi, watu wanatoka kwenda kutafuta kazi ingine. Raila na William Samoei Ruto, kazi iko Kenya, wanao tupei baba, kuna kazi Kenya, peni watu. Orengo juzi amesema haoni giza, akojoe kwa nyumba, lakini mimi najua hapa mbele italipuka kabla ifike 27, kabla ifike 2027. Na naambia mtu wa ODM mwenye ananisikia hapa, kama wewe ni mtu wa ODM unanisikia, oh, kuna vitu mbili, kuna serikali. Sisi kama watu wa ODM, sisi kama watu wa ODM tuko ndani ya serikali, sisi sio serikali.
Kweli,
Wakenya mtuelewe, sisi sio serikali, ni sisi tuko ndani ya serikali, tuko ndani, sisi sio serikali.
kuna siri hapo ndani, kuna siri hapo ndani,
So vijana, hii ni tunaomba tu msikubali kutumike.
na sisi
Kama unajua unatoka Homa Bay, mtu wa Homa Bay na Migori, juzi mlidandia ndege. Siasa mbaya ni pande hiyo ingine, unaua mtu juu ya siasa.
Atoe vipengee za katiba asikizwe na jaji. Hakuna yule tajiri akienda kwa kotini achukue majaji wala maloya nani.
atamsamea, atasamehewa.
Hii Kenya, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimekaa nikijua miaka yangu yote ya kwamba maskini ana chake, tajiri ndiye anaangaliwa Kenya. Na kuna vitu mnajua nyinyi wenyewe, watu wameiba pesa hii Kenya wengi. Kwa nini wasitumie hii katiba? Venye wanatumia katiba kwa maskini kufunga, wafunge huyu tajiri.
Kwani wewe siku hizi
Mr. Speaker, kuna watu ambao tunajua kwa majina yao, wale wameiba Kenya, wakina Waluke nani, usiku wa manane, tafadhali, usiku wa manane.
moshi wanawa Nuru Okanga
Mr. Speaker, protect me, protect please, please.
online,
Usiku wa manane, usiku wa manane, kunywa pombe na ukule chakula.
wala maneno, hakuna maneno gani
Mr. Speaker, mimi mambo ya law ninaelewa law kidogo, lakini naelewa law kwa matajiri, si kwa maskini. Matajiri ndo anakuanga favor kwa law, lakini maskini wewe ukipatikana umeiba kuku ya mtu unafungwa.
maisha.
Waluke ameiba 300 million anatoka na bond. Baraza kule Kakamega alikula KETRACO ikaanguka, saa hii ni governor. Okoth Obado aliua mpaka mama na mtoto kwa tumbo na akawa governor, na saa hii ana support government. Kwani hii sheria Kidero aliiba Mumias, tuko na shida kule Western, 400 million akatoka nayo.
Chebukati,
Didmus Barasa, Mr. Speaker, Didmus Barasa alishuti mtu live na akakufa, ni kesi kaenda kotini, ako nje na ni mbunge.
Chebukati, Chebukati.
So Mr. Speaker, mimi naelewa mambo ya sheria iko tu kwa maskini, matajiri hawana sheria. Nitatoka hapo.
Protect Nuru bwana.
Mr. Speaker, kuna kitu inaendelea katika nchi yetu ya Kenya, si ya kawaida, na hizo vitu ndinafaa tuongee Kama sisi bunge la mwananchi, juzi tumeona hata wiki moja haijaisha kule ilikuwa Kajiado ama wapi penye watu walipigwa marisasi Narok.
Na.
Mr. Speaker, ni jambo la aibu. Serikali ambayo ilikuwepo kitambo, mtu ulikuwa unapigwa rubber bullet unakaa chini, lakini serikali ya Ruto unapigwa risasi kichwa, ubonge mwagike nje.
Inamwagika huko.
Mr. Speaker, sisi kama Wakenya, mimi niliongea na ninaongea, wale watu ambao wanatetea haki za wanadamu wanaitwa
Human
Human women, human rights.
right.
Human rights. Nasikia Mr. Speaker.
Human right.
Women rights, watetezi za haki za binadamu. Mr. Speaker, thank you. Watetezi wa haki za binadamu.
Za binadamu.
Mr. Speaker, watu wameingizwa kwa serikali na wafanyi kazi yao. Mr. Speaker, katiba yetu ya Kenya inaeleza waziwazi, hata kama mimi sio mwanasheria na wanasheria watakwambia, askari akitoka kwa kambi na bunduki na risasi lazima asaini ameenda na risasi ngapi na ngapi imetumika, na risasi iko na namba, risasi iko na namba, na wanajuanga askari fulani ndiye amekuwa na bunduki fulani na namba yake ya risasi imekuwa namba fulani.
Na imetumika wapi?
Hawa watu wanakuja kwa media kusema wanachunguza. Mnachunguza aje na risasi iko na namba na mnajua askari mwenye alikuwa na hiyo risasi? Hawa watu wanaenjoy sisi.
Askari ndio wanachunguza na ndio wanashika.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, watu wameuliwa hapa, watu sita, kwa sababu ya wadozi wanataka shamba. Shamba wadozi wako nayo mingi, na wakikufa wanaenda tu 6 by 4 kama mimi, na wewe umechukua shamba dunia mzima.
Mingi hawana shamba.
Therefore, Mr. Speaker, jana nilikuwa na huzuni sana. Kama mbunge anaweza pigwa risasi, wewe takataka ya Soweto utafanywa namna gani? Mbunge,
Takataka Soweto.
mimi na wewe ambao tunakaa Soweto na hatuna walinzi, na mbunge ako na walinzi, na pale wanatuambia ati wanachunguza na kuna ma CCTV. Mr. Speaker, tuko na huzuni kwa sababu mimi kama Nuru Okanga, mandugu zetu wa Nyanza wamepoteza viongozi wakubwa wakubwa. Hata mwaka ijaisha kama tumezika Ogolla, mwaka ijaisha kama Ogolla ameenda, wakatuambia wanafanya uchunguzi.
Wanachunguza ngozi.
Mpaka leo hii tulichunguzwa kifo ya Saitoti, hakuna evidence mpaka leo hii. Kifo ya Royal Jode hakuna evidence, ya Kaiseri hakuna evidence, ya huyu Msando hakuna evidence,
Msando.
JM JM Kariuki Pendo.
Jacob Juma hakuna evidence, Jemu Kariuki Chebukati, achana hiyo takataka. Mr. Speaker,
Takataka.
tuko na huzuni tunapoongea kwa sababu kama kuna watu wamelost viongozi kupitia njia mbaya mbaya ni Nyanza,
Nuru Okanga pia ameteswa.
na hii lazima Baby Pendo, mtoto mdogo, mpaka leo hii hatujaipata ni nani alipiga Baby Pendo.
Yanachunguza mpaka saa hizi.
Rex Masai, tunaomba wale watu ambao wanatetea haki za wanadamu, tunahofia. Na Mr. Speaker, nikimalizia, tumeshajua mbunge ukiona anasema maisha yake iko hatarini, ni ukweli.
Ni ukweli.
Ong'ondo Were 2 months ago alikuwa amesema anatafutwa na serikali inachukulia hii kitu rahisi. Mr. Speaker, ni very painful. Painful, Mr.
Very, very.
Speaker. Very painful, Mr.
Very.
Speaker. Mimi kama Nuru Okanga nikiona watu wanaangushwa kama wanyama, yaani maaskari wetu wa Kenya wamechukua mtu kama kuku, wanapiga hata kuku, utahurumia kuku, wanakuchapa tu. And Mr. Speaker, sisi kama Wakenya Lazima tuongee hii maneno, kwa sababu hata pia mimi ninakaa nikijua kuna watu wananitishatisha. Nyinyi kujeni tu mfanye venye mlifanya Ong'ondo Were. I don't care. I'm here with Kayole. Come and speak me.
Ufundi unayo.
Mr. Speaker, I'm not good in English, but I'm trying to speak English.
Hey, kweli. Yes.
I'm not good in English, but I'm trying.
Yes.
I'm not learned very well. I'm not learned person.
Eh. Eh. Hata Kiluya ongeza ndani.
Lakini nikimalizia, Mr. Speaker,
Hata Kiluya weka ndani. Ndio waelewe vizuri.
watu wetu wa Kenya,
Weka mpaka nikilia
Weka Kiluya.
Kenya ya saa hii ni wewe mwenyewe kujichunga, kwa sababu serikali yetu ya Kenya haina ruhusa ya kuchunga Mkenya.
Na watoto wangu na bibi yangu nani atachunga?
Mliona watu wamepigwa marisasi kule, rais hajaitoa kondomu. Condolence. Rais hajaitoa condolence kwa wale watu wake. Mr. Speaker, rais hajaitoa condolence kwa wale watu sita walipigwa marisasi kule.
Eh. We. Eh.
Tunaomba Bwana Rais William Samoei Ruto, tunakuomba kama wewe president wa Kenya na uko na sword na tunakubali, chunguza ni wakina nani walihusika kuua wale watu ambao mtu ameenda amenunua pale shamba yake na ametumia pesa mingi, na unaona wazee wa huko wanasema title deed ni mbili.
Nyoroshe. Eh.
Wewe kama Ruto, naomba Ruto na timu yako, ingia kule uchunguze kama kuna wadozi wako karibu na wewe, au wadozi wafute kazi. Mr. Speaker, I rest my case. Thank you very much.
Very nice.
Jana usiku saa 1:30 na alikufa kifo mbaya zaidi.
wa manane ama
So mimi niko na dakika 3, nataka tu dakika moja tu munyamaze, dakika moja tu please, naomba dakika moja tu. Haya, asanteni sana. Haya, nataka niseme hivi, kifo ambayo mbunge wetu alikufa juu yake, tunaomba serikali ifanye uchunguzi.
Kitu ambacho itaendelea tu.
Tunataka serikali ifanye uchunguzi ndio tujue,
kuhusu akina Gachagua, sema in short hapa.
ukweli, ndio tujue ukweli kifo ambayo iliua nani mbunge.
Wanapiga simu
Sisi kama bunge wa Jacaranda tunakataa hiyo mambo ambayo ilifanyika jana, na tutakubali kifo kama hiyo tena Kenya hii. Wewe kama ni mwanasiasa na unaingia unaanza kuua viongozi wengine, hatutakubali. Hiyo si siasa. Siasa tupigane na mdomo, tuache siasa ya kuua watu wengine. Tunaomba serikali ifanye uchunguzi vizuri sana. Sisi wa Kenya tunataka kujua, na ifanywe na haraka.
Gani hiyo?
Tunataka kujua kifo ambayo iliua nani, Ong'ondo Were.
Kama ya Ogola bado haijafanywa haraka.
Kama imepatikana ni kisiasa, serikali chukua hatua ishike hao watu.
Hii itafanywa itoa.
Hiyo nimemaliza.
watu wa nduthi,
Wacha niingie kwa siasa. Wacha niingie kwa siasa hapa.
walikuwa watu wa nduthi.
Siasa ya Kenya. Sasa hii siasa ya Kenya vile naona inasonga imekuwa ngumu zaidi. Lakini mimi kama mtu ambaye anasupport serikali naona sasa ni rahisi zaidi. Because sasa hii serikali iko na njia sambamba. Serikali iko na njia sambamba na Wakenya. Leo umeona vile Ruto ameongea pale kwa sherehe leo. Ruto ametoa zile vitu ambayo inaumiza wananchi wa kawaida.
Ah.
Oda, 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 oda. Ruto ametoa vitu ambayo inaumiza wananchi wa kawaida. Kama unajua unapata salary, Kuna relief ambayo imetolewa kwa payslip. Hiyo relief itakusaidia, wachana mambo ya tax. Hiyo relief ndio pesa mzuri kuliko tax ambayo unakata.
Rudi kwa jua kali.
Wale wanapiga kelele, wewe utafute kazi ambayo upate mshahara permanent, ujue relief ni nini.
Wapi kazi iko tuende?
So mimi nataka niwaambie hapa,
Wapi?
bwana, my friend, hii Kenya ni yetu yote. Hii Kenya ni sisi zote, lazima hapa Kenya sisi ni sisi zote hapa Kenya. So mimi nataka niwaambie hapa, msidanganywe na kila mtu hapa. Kenya vile tunasonga, Kenya iko sawa, na Ruto ako na njia mzuri ya kupeleka Kenya mbele.
Mbona Kenya kuna matajiri? Kenya ya matajiri na ya maskini. Si yetu wote. Kenya ni ya matajiri ama ni ya maskini?
Hiyo ndio kitu ambayo tunajua hapa kama Wakenya.
Natupima.
Nikimalizia, nataka nimalize na mambo ya Atwoli.
Umelipwa.
Atwoli, wewe ni mzee yetu mzuri sana, tunapenda. But bahati mbaya mimi nimesikia juu juu leo Atwoli bado anataka kusimama tena next year.
Ameshasimama.
Lakini mimi nataka niwaambie hapa, Atwoli, vile mali ambayo umefika na COTU, wewe tumefurahia, wewe uko sawa, umefika bado umefika.
Ameshawekwa.
Waachia watu wengine wakuja fanye nini? Wakuja waongoze COTU ndio Kenya isonge. Thank you.
Fika.
So kesho ni siku, kama unataka kuongea, rauka hapa kesho, ukuje mapema.
Eh. Eh.